Lengo na kusudi la kuwepo hapa ni kwa ajili ya kujifunza ubunifu. Tumefundishwa vingi kuhusu ubunifu. Kwa upande wangu nafurahi kwa sababu sikuwa najua kama naweza nikabuni vitu tofauti ambavyo vinaweza vikanipatia kipato huko mbele ya maisha yangu. Kama tunavyojua, katika jamii wengi wanamaliza kusoma na kukaa nyumbani bila kujua nini cha kufanya. Mwisho wa siku hawapati ajira na hawana cha kufanya kwa sababu sio wabunifu. Kwa upande wangu nimejifunza kuwa mbunifu. Tumejifunza vitu tofauti, kwa mfano kutengeneza vitu ambavyo tayari vilishakwisha tengeneza na kuvipa qualification nzuri zaidi ili ziweze kusambaa. Mfano pads, mfano mafundi cherehani. Wengi wanawatumia na kutengeneza industry na kuwafanya kuwa madesigner wa nguo na fashion tofauti tofauti. Na kitu ambacho nimekipenda zaidi, nimeona dustbin iliyotengenezwa kwa kutumia chuma, amin waya na makopo ya maji. Hizo ni waste products zilizokuwa recycled na zikawa useful. Kwa hiyo huo ni ubunifu ambao ni mzuri sana. Kwa upande wangu, ningependa kuwashauri WIWE waendelee kutoa motivation zaidi kwa binti wa kike katika shule na mashirika tofauti, kwa sababu mabinti wa siku hizi wanajisahau sana, wanapotea kwa kukosa maarifa, wengine wanadanganyika kwa pesa ndogo sana. Lakini tunapokuwa bunifu tunagundua kwamba tunaweza tukafanya vitu zaidi vikubwa ambavyo vitatupatia sisi pesa na kujenga maisha yetu.
Kwanza kabisa niishukuru sana WIWE kwa sababu imetufundisha namna ya kubuni vitu kutokana na challenges mbalimbali ili sisi kuvibadili hivyo challenges. Maybe mtu anaweza akaibadili challenge mojawapo akaitumia kama fursa ikampatia yeye kipato katika jamii husika anayoishi yeye, na kwa kutumia hicho kipato anaweza ikamsaidia yeye katika maisha mbalimbali. Pia shirika hili naishauri iendelee kutoa elimu kwa wanafunzi mbalimbali, hata watu sehemu mbalimbali, ili tuweze watu wengi waweze kupata hiyo knowledge ya ubunifu.
Kwanza kabisa ili tuko ndani ya wiki ya ubunifu, ambayo wiki ya ubunifu ilianza kuanzia tarehe 9 mpaka inaelekea mpaka tarehe 20, ambapo kila kanda nchi nzima wameshauriwa wale watu wenye hubs zote waweze kufanya kitu kwenye haya maadhimisho ya wiki ya ubunifu. Kwa kama sisi WIWE pia ni platform ambayo tumeona tutoe ubunifu, tutoe elimu kwa ajili ya wabunifu, ambao sisi wabunifu wetu tumewalenga wa shule za sekondari. Na lakini pia wao ndio vijana wengi ambao mara nyingi wanapomaliza wanakuwa hawana ajira. Kwa hiyo basi sisi tukaona ni vizuri kama shirika la Women Innovators for Women Empowerment kuwa na mafunzo kwa ajili yao, ili basi hata watakapokuwa wamemaliza hawana ajira au wamemaliza wanasubiri kuendelea na masomo, basi wawe na watumie ile elimu ya ubunifu kuwaza, ili kuweza kuwasaidia kutatua changamoto kwenye jamii, lakini pia kujiajiri ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya matumizi yao. Kwanza tunaiomba serikali, lakini pia na taasisi za elimu na teknolojia, lakini pia mashirika mbalimbali yaweze kushirikiana na sisi ili tuweze kufikia wadau wengi. Sisi WIWE bado tunakuwa na bado ni wachanga, kwa hiyo tukishirikiana na serikali na taasisi za teknolojia na sayansi, lakini pia na mashirika, basi tunaweza tukafikia na wanafunzi wengi na mashule mengi.
Sisi tumekuwa influenced kufanya activity na watu ambao wako sekondari kwa sababu tunaamini kwamba samaki mkunje angali mbichi. Lakini pia grupu hili la watoto ndo wako very active katika kuwaza zaidi, lakini wanaweza kuendeleza yale mawazo yao kwa sababu bado wana muda mrefu wa kujifunza, wa Kuwa active, kuwa kwenye social medias na teknolojia tunajua inakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo akiwa na wazo lake, akiwa bado mdogo, kila muda anavyoendelea kukua, lazima atakuwa anaendeleza kuliboresha according to technology ambayo inakuja, lakini pia according to changamoto ambazo zinajitokeza katika jamii. Kwa hiyo sisi tunaamini kizazi hiki ni sahihi zaidi katika kukiendeleza katika mambo ya ubunifu, kwa sababu ni kizazi ambacho bado kichanga, lakini pia ni kizazi ambacho bado kiko very active, lakini ndio taifa la kesho ambalo tunalitegemea kuwa wamama wa kesho, kuwa mawaziri, kuwa wabunge na hata marais pia. Wito kwa vijana ni kwamba tusibweteke. Ukiwa, maanake tunasema ubunifu unalipa. Unaweza ukajiona uko mchanga na mdogo, mara unaweza ukawaza capital, lakini tunaamini kwamba saizi changamoto hizo zinasolviwa. Kuna mashirika ambayo yanatoa capital, yanawasupport au wabunifu mbalimbali. As long as una wazo, usilikumbatie, litoe, unaweza ukapata wadau. Kuna wadau wa mbalimbali according to mawazo mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza wakakusupport ukaweza kutimiza yale malengo yako au zile ndoto zako unazoweza kuzifikia.